Amani ya Mungu idumu kwetu. Ndiyo waalimu mbalimbali, tunaendelea na uchanganuzi wa mambo ambayo tunapaswa tuyasikilize kwa lengo la kujua mambo hayo yanafanywa kwa nini. Leo tuko kwenye uchanganuzi wa vitovu vya watoto. Leo tuchukue nafasi ya kupata maelekezo ya vitovu vya watoto. Nitaanza na hatua ya uhifadhi kwanza. Vitovu vya watoto kwa wale waliyetambua Mungu na kujua umoja wa kuishi kwa watu umeelekezaje kuhusu uchamungu, basi hao walikuwa wakichukua vitovu vyao na kupeleka sehemu ambayo ni lenta ya umoja wa kuishi kwa watu. Kwa maana kwenye Elombe ndiko kulikuwa kunapelekwa vitovu vya watoto. Sababu halisi ya kupeleka vitovu hivyo hapo, watoto waliyekuwa wanakuwa kijadi hawakuwaga na mithili ya kuja kufanyiwa fanyiwa madawa kwa kukingwa, kwa maana kutafuta tafuta mazindiko ya aina mbalimbali. Asilimia kubwa watoto waliyekuwa kijadi na wakafanya hatua ya Elombe kwa kuweka ukamilifu wa vitovu vyao sehemu hiyo, watoto hao hawakuwa na haja ya kuja kutafuta kingo. Kingo zilizotafutwa kwao ni ndogo sana. Lakini mambo yote ya kiroho, watoto hao walibaki kukingwa na hatua ya kiroho moja kwa moja kupitia dira ya uwepo wa mtu wa kwanza na mke wake kwa agano lao. Kwa hiyo watoto hawa walibaki kupata huduma za kawaida tu, kwa maana za mabadiliko ya miili yao tu, mpaka wanakuwa watu wazima. Wengine walikuwa hawajuagi habari ya kuchanjwa, walikuwaga hawajui mambo ya aina yoyote, kwa sababu kuja kuchanjwa na kuwekewa kingo za ziada ni baada ya watu kupoteza ukweli.
Baada ya watu kuupotezaga ukweli, moja kwa moja kingo mbadala ndogo ndogo zikabaki kufanywa hivyo kwa sababu ya kila mmoja na jambo lake. Lakini kingo kubwa iliyokuwa inazidi kingo zote kwenye mambo ya kiroho na vitu vya sintofahamu ilikuwa ni kinga ya kijadi, na ndiyo sababu watu walikuwa wakichukua na huwa wanachukua vitovu vya watoto kwa usimamizi wa kuishi kwao, wanavileta hapo kwenye elombe. Asilimia kubwa vile vitu vya mwanzo mwanzo, kwa maana ikiwemo vitovu, nywele zao, hata kile kinyesi cha kwanza, walikuwa vitu hivi ndiyo kingo ya kwanza kwa kiumbe. Kwa hiyo jambo hilo, ima mambo hayo huwa yanawekwa hapo na kufanywa kuunguzwa kwa huduma maalumu ya kuwaondosha wazaliwa wa kiutu kwenye mabaya, ima na kuwakinga na mabaya, hata kama familia na koo walotokea ilikuwa pengine ina mabaya ambukizi, watoto hao hawawezi kukutwa na hizo ambukizi za ukoo, kwa maana yako magonjwa yanarithiwa kwa sababu yaliwekwa miadi kwenye ukoo, kama ukoma, ububu na mambo mbalimbali ambayo unaona watoto wanazaliwa wanakuja kuiga vitu fulani ambavyo hawakuwa navyo. Vile vitu vinakuwa tayari vilishapita kwenye ukoo wao. Sasa zile roho zinakuja kurithisha yale malemavu na wengine wayarisi hata kama hawayataki. Sasa kingo ya vitovu ima vitu vya mwanzoni vya mtoto kwenye elombe vilikuwa vinahifadhiwa kwa kuunguzwa na huduma hiyo maalumu kwa lengo la kuwafanya kuwa na kingo la maisha yao yote. Na unguzo hilo linakuja kuwa endelevu kwa wale watoto walosahau ima vitovu vilivyopotea. Najua naeleweka hapa. Kuna wazazi wamepoteza vitovu vya watoto wao, pengine wamesha kuwa ni watu wazima, mtoto ana miaka 17, 20, kitovu chake kiliwekwagwa wapi hajui, na mama yake pengine alikihifadhigi sehemu kikapoteaga. Hivi vitovu vinapokuwa kwa wingi pale, na wale waliyepoteza kingo ya vitovu na hatua zao walikuwa wanatolewa tozo, kwa maana kuna tozo ilikuwa inatoka kwa ajili ya kuwanusuru na hawa waliyepoteza vitovu vyao, huku wakiendelea kuharibikiwa na mambo ya kifamilia zilizoshika mabaya. Kwa hiyo kingo hiyo ikawa ni msaada mkubwa sana kwa watoto wanaozaliwa. Kwa hiyo ni vyema wanajadi kujua hicho kitu kwa mapana, ya kwamba vitovu ukiona vimechukuliwa vimewekwa sehemu moja kwa moja vinaenda kuchakatwa hivyo kwa kufanya kingo ya wale ambao walipoteza kwa kujisahau. Hawa ambao vya kwao vimepatikana, hawa moja kwa moja hawana tozo yoyote, wanaendelea kukua na ile imarisho ya kinga ya umoja wa kuishi kwa watu. Kwa hiyo hawa wanakuwa wamekwisha nusurika tayari. Haya yote myajue kwa nini yanafanyika sehemu ya Elombe. Kwa hiyo vitu vya mwanzoni hivyo, utasikia kucha, nywele zile za mwanzoni, mpaka kinyesi kile cha mwanzoni, kitovu, meno yale yanayokongoka pengine ya mbele, ya nyuma magego yalikuwa yanaachwa kama yalivyo, lakini haya ya mbele yalikuwa yakitoka, yalikuwa yote yanafanyiwa mchakato huo. Ndio maana watu wa zamani hawakuwa na mithili ya kudhurika kwa chochote, kwa sababu maandalizi yao yalikuwa muunganiko na vyanzo vya kuishi kwa watu na agano lake. Sasa watu wa zamani wakawa ni ngumu sana kuharibiwa na vimiundombinu vya kiroho vya upotevu vya namna mbalimbali, kwa sababu ukishalifanya hilo tayari unapata ile kingo ya moja kwa moja kutoka kwenye zama ya mtu wa kwanza duniani. Kwa hiyo mtoto huyo atabaki kurekebisha vitu vidogo vidogo, ikiwemo homa na mambo mbalimbali ambayo huwa yanatokea tu kwa mtoto ima kwa mtu mzima kwa matokeo. Kwa hiyo homa ni vitu tu vya msimu, lazima vitokee, kwa sababu homa inakuwa ni mabadiliko ya mpito. Kuna mambo yanatakiwa yatoke, mengine yaingizwe. Ndio maana mtu kupata homa kwake ni lazima. Kwa hiyo yote hayo ni ya kujua kwamba ziko homa ambazo hamuwezi kujikinga nazo, kwa sababu homa ni mabadiliko ya nini mmekula, nini mmekunywa. Baada ya muda fulani yale mambo yanafura ndani ya mwili, yanahitaji kutoka, hapo yanaleta maumivu kwa lengo nyie mfanye shughuli ya kuyaondoa. Hapa ndipo homa za aina mbalimbali zinapatikana. Kwa hiyo yote haya yana umuhimu mzuri wa kujua. Kwa hiyo ukiona wacha Mungu watoto wao wanakuwa tu, haya mambo mengine ya duniani yanakuwa kama wamewaachia watu wa duniani, walikwisha fata protoko hiyo kutoka kwenye misingi ya mtu wa kwanza.
Kwa sababu Elombe ni agano la mtu wa kwanza, watoto wake, mjue namna ya kukusanyika na kuwepo mahala hapa kwa lengo hilo hilo, mjue kwamba lilikuwa ni agano lake. Tofauti zote ambazo mlipishana kwa maelezo na kupoteza ukweli kwa namna yoyote, mnaporudi kwenye Elombe ndo ulikuwa unajua ukweli ulivyo. Kwa hiyo Elombe ikawekwa kimungu kwa lengo la watoto waje wajue walioyasahau kwa zama, ima walosahaulishwa kwa makusudi. Kwa hiyo Elombe likabaki kuwa ni jambo kubwa na muhimu kuliko jambo lolote ndani ya mambo ambayo tunayaishi duniani, kwa sababu ndo ukabaki kuwa ni mwito mmoja wa kutukumbusha sisi kwamba tuna umoja wa kiutu, na huo ndo udugu kwetu, na mambo yote ya kimungu yalipatikana kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo walimu mbalimbali ni vema kuelewa hilo, usendi ukaambiwa sasa lugha za mtaani. Kwa hiyo watoto waliokuwa wakichakatiwa mambo yao hivyo, wale waliyepoteza vitu hivyo huwa wanapasa kusema ukweli kuwa wamepoteza. Ukisema kwamba kilipotea huku kikiwa hakikupotea, ukisema uongo wewe mzazi mtu, unamleta mwanangu kwamba kitovu chake kilipotea, ninataka afanyiwe na yeye kingo ya tuvu ya kiutu, alafu kumbe wewe kitovu chake ulienda kufanyia mambo mengine, ima ukakitupa, ima umekificha tu, umekaa nacho, hiyo tayari ni lugha ya uongo. Na ndiyo maana anayekuwa amepoteza kabla ya mtoto wake kufanyiwa jambo hilo, yeye kwanza anapitishwa kwenye apo ili aweze kuapa, na akiapa kwa uongo, maana yake atadhurika mahala hapo hapo kwa kuteseka, na atajutia kwa nini anayafanya hayo. Kwa hiyo mambo haya hayakuwa yanahitaji majaribu, yalikuwa yanahitaji ukweli na mwende mbele katika maisha yaliyofanywa na Mungu, lakini muwe kwanza mmeujua ukweli. Maana kuna mtu anakuja, nilikuwa nataka na mwanangu naye afanyiwe kingo ile ya vitovu, ima ile tuzu ya vyanzo, na mwanangu afanyiwe, alafu unakuta yeye kitovu cha mwanaye anacho, alafu anakuja kudiriki pengine kusema uongo. Huyo huwa anakwenda kudhurika pakubwa baada ya kurudi maskani kwake, kwa sababu yale ya wazazi anaenda kumtia adhabu za kutosha, na atajuta kwa nini alikuja kufanya upumbavu huo. Mahala pa umoja wa kuishi kwa watu panakutaka tu uwe mkweli, na hatua njema zilizoko humo zitaendelea kukusimamia kwa ukweli, kwa sababu watoto mmezaliwa zama za uongo, wengi mmejaa majaribu yaliyopitiliza, mkihisi kwamba majaribu ndiyo kipimo. Sasa mambo ya kimungu ukiyapima na yenyewe yakakupima, Wewe ndo utapimika kweli kweli. Wewe ndo utajuta kwa kipimo chake. Kuyapima ya kimungu ni kusikiliza tu yalivyosemwa na kuyafanya. Kisema eti na wewe una turoho twako huko eti unataka kuja kupima, utajutia kwa nini umefanya kitu hicho. Yote haya tukaaswa na kukatazwa kama watoto. Tulee watoto huku wakiwa wanajua mema ya kuishi. Kwa hiyo swala zima hilo wacha Mungu mkaelezwa, na hata wale waliopoteza ucha Mungu wakaendelea kuelezwa ili waelewe. Na swala zima la kupeleka kitovu sehemu hii ya umoja wa kuishi kwa watu, hilo ni swala la hiari na sio lazima kwa mtu. Maana kuna mtu anaweza akazuka na ya kwake huko akasema tumelazimishwa tupeleke vitu vya watoto, lakini mimi mwenyewe msimamizi wa somo na kueleza jambo hili halikuwa lazima. Kwenye uchamungu hakuna jambo ambalo ni lazima kwa kulazimishwa umuhimu wako mwenyewe. Kwenye uchamungu hakunaga jambo hilo. Ndio maana mkawekewa makutano ya kimungu ili kama kuna shida mkae kwa pamoja hapo, mtazame mnaidadavuaje shida hiyo. Lakini eti tulilazimishwa kufanya hivi, hapana, huo ni uongo. Jambo lolote kwenye uchamungu linafanywa kwa hiari ya mchamungu na uchamungu. Mimi mwalimu wa zama, kazi yangu ni kukufikishia tu wewe ujue ilivyo. Kwa hiyo yote haya mnachukua muda sasa wa kuelewa tunachokisema kwa faida ya jamii kubwa. Kwa hiyo ukiona watu vitovu vitovu, mambo fulani ya watoto, wale watoto huwa wamekwisha nusurika pakubwa baada ya kufanya kitendo hicho. Na wewe ukiona hakuna umuhimu wa kupeleka mambo hayo kwenye umoja wa kuishi, basi yafanye unavyoyajua wewe kama mzazi husika wa jambo hilo. Yote haya tuelewe. Kafanye jambo lolote unalojua mwenyewe kwa mwanao. Hukatazwi kwa sababu huyo ni mwanao, na kipindi hicho ajawa na maamuzi yake, utaweka shurti zako. Kipindi na yeye atakuja kuwa na usimamizi wake, akang'amua kwa akili yake, akajua kama mzazi ulishika mabaya, ima ulikuwa tu na ujinga, lakini ukawa unamlazimisha yeye kuishi kwenye ujinga, mtoto huwa anapata tafsiri kwamba kila mtu ana maisha yake baada ya kufikishwa kwenye kuishi. Kwa maana hata wewe hayo unayoyaishi, inawezekana baba na babu yako huko nyuma hawakuyaishi hayo ya kwako.
Kwa hiyo hata wewe huna ruhusa ya kumlazimisha mtoto wako jambo lolote. Utamkuza kwenye misingi ya kumtazama kipindi hajawa na ueledi wa kuishi. Akisha kuwa na ueledi wa kuishi, manake tayari naye ni mkubwa, anang'amua. Anachobaki yeye mtoto anatazama ni kipi ambacho ni fasaha kuliko kingine. Hilo ni jukumu lake, kwa sababu naye ana akili tayari na ya dunia kisha yaona, na ameshaingia kwenye upevu wa utu uzima. Kwa hiyo huwezi kukaa kumuita mtoto ulimzaa, na yeye pengine ana mke na mtoto wake, ima ana mume na watoto wake, afu umeng'ang'ana kukaa kumuitaga mtoto. Yale yanayoibuka ndani yake yakiwa mazuri, yakiwa mema, yakiwa mabaya, uwe unajua mabaya yalikuwa yanafikishwa kwenye vituo kutazama, anayafanya kwa kupenda ima kushimikizwa. Akikutwa anayafanya kwa kupenda, hata kama ni mabaya, alikuwa anapewa space yake, isipokuwa anaambiwa akayatende na ambao wanaendana naye. Huyo ndo mtoto aliokwisha kuwa, kachagua anachokitaka yeye. Kwa hiyo kikimuathiri, kikamuharibia maisha, wewe upasi kutazama tena. Jukumu lako la wewe kumlea mpaka anakuwa mkubwa lilikwisha kamilika. Lakini utaona kuna watu wana mamvi hapo, kisa mama yake bado yupo, yeye bado anajionaga ni mtoto. Eti mtoto kwa mama hakui, mtoto kwa wazazi hakui. Nani alikwambia lugha hizi? Hizi ni lugha za kufubaa. Unaweza ukazaliwa na wazazi wasiojua ukweli, alafu wewe mtoto ukija ukiujua ukweli, wazazi wanageuka kuwa kinzo kwako kwa sababu tu wao wamekuwa kinyume na ukweli. Sasa hayo kimungu mnabaki mnaelekezwa ya kwamba wazazi hawakuwa wanadharauliwa, isipokuwa mambo yao yasiyostahili kwenye unyoofu wa kuishi kimungu. Wazazi lazima muwe wazi kuwaambia pasina kuwahofia, sababu wako wazazi wamejipotosha kwa makusudi, kwa sababu wana mabaya yao ndani ya hayo makusudi, na kuna wazazi wamepotoshwa, hawajui kama wamepotoshwa. Kwa hiyo wazazi wako aina mbili. Kuna mzazi umezaliwa naye ni mtu mbaya, ila akajificha kwenye jamii kwenye mambo fulani, na kuna mzazi ameshika mabaya, ila yeye hajijui kama yale aliyoyashika ni mabaya. Kwa hiyo hiyo inampelekea mzazi kutaka wewe ukue kama yeye alivyokuwa, kwa sababu tu hana elimu. Sasa unachukua elimu unampa, kaipinga elimu na wewe unajua elimu yake mbele ya hii haifai, basi unabaki kumwachia ngazi yake ya yeye kukuzaa, na haya mambo mengine aishiage hapo. Ngazi ya yeye kukuzaa ni pale alipokukuza akakupeleka shule, umejua mambo haya mpaka umepevuka. Sasa unapoanza kuyaishi maamuzi yako, mzazi hapaswi kukuweka kwenye kusudio lake moja kwa moja, isipokuwa sasa huwa anabaki sasa anatazama ni nini kinaendelea kati ya mema na mabaya.
Kwa hiyo mtoto akishika mabaya kwa kuyajua na ulimshampa elimu, muache kwanza akaharibikiwe ndani ya hayo mabaya, na ndio yatakuwa funzo lake la moja kwa moja. Na mtoto ukiona kashika mema, huyo moja kwa moja alikuwa na akili ya kimungu pasina majaribu. Na hata kwa wazazi ni hivyo hivyo. Kuna wazazi wanaelezewa mambo na watoto wao, unaona mzazi hapo hapo anaelewa pasina kuweka cheo chake cha uzazi kwenye kuhiliki jambo. Yote haya tukae kwenye kuelewa ni nini kinaathiri utu na mazingira yake. Kwa hiyo somo la hiari mkapewa kwenye jadi hapa ya kwamba tayari ukishakuwa mpevu na elimu ukapewa, mambo mengine unaachwa, hiyo ni hiari yako. Ukijipeleka vibaya ni hiari yako. Ukijipeleka vyema ima vizuri ni hiari yako. Ya Mungu unakuwa ulikwisha ambiwa, na yenyewe yapo katikati ya wazazi na watoto. Hakuna yanayempendelea kati yenu, ya Mungu yamesimama kwenye lenta ya umoja wa kuishi kwa watu. Ukishaelewa hilo, basi ujijue umeelewa ukweli wa kuishi. Hivyo niwashukuru ndugu wanajadi na waja wote kwa ujumla. Hatua ya uhifadhi wa vitu vya watoto umuhimu wake umekaa huko hivyo, na huo ndo ukweli wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.